Kuwa na mkosi. Angalia, mmeua watu ICC na Wabamanza. Madawa ya kulevya ya Samia na Kikwete yamekamatwa. Abduli na Sumai meenda Kenya kupeleka watu kuwateka wakina Maria, wamekamatwa. Jamani, hamjioni kama mna mkosi? You don't think, hamjioni kama mna mkosi? Toka Tanzania Tanganyika ameanza kuumbwa, nyie ndio kabisa mmejiweka madarakani, yani mnafanya vitu vya ovyo mpaka vichaa wanajua mnafanya vitu vya ovyo. Sasa mtakuwa geni wa nani? Mtakuwa geni wa nani? Mmeua watu, ICC ndio hiyo. Mnafukua makaburi, mnatoa huku, mnapeleka huku, na bado mmepanga kabisa hapo mlikofikia makaburi, mnataka kwenda kufukua mzike wanyama. Polisi wajifanye kwamba naenda kufukua, ionekane wanyama wako pale. Hivi polisi mna akili timamu? Mnadhani wananchi wa sasa hivi ni vichaa? Wananchi wa sasa hivi tuna akili vibaya, tuna akili vibaya. Niwaambieni, mmeshapoteza mwelekeo. Angalia meli ya Kikwete na Samia, madawa ya kulevya na Abduli na Mzenji na Ridhiwani, eh? Nani huyo Makonda Chalamila, mmeagiza madawa ya kulevya yamekamatwa meli nzima, na bendera mlivyokuwa machizi, mmeweka mpaka bendera juu, mpaka bendera juu mmeweka ya Tanganyika. Mnavyoidharau bendera, mnawenda kuiweka kwenye madawa ya kulevya bendera. Bendera ayu pumbu, ayu pumbu, really? Na bado huyo msege wenu Mafere akakamatwa. Yaani nyewe mna mikosi yote, damu za watu. Kikwete na ni Samia, damu mlioua ya Magufuli itawatesa mpaka mnaingia kaburini, itawatesa. Damu za Watanganyika zitawatesa sana. Mmeua Rais Magufuli na bado mnafanya vitu, hakuna chochote tunaweza kusema kwamba alijenga daraja hili Samia. Ndege zote ni Magufuli, madaraja yote ni Magufuli, miundombinu ni Magufuli, hiyo reli ya umeme ni Magufuli, basi ni Magufuli. Nyie ni kubeba hela, majambazi, imejaza mapesa. Kikwete umejaza miela. Kikwete ulifanya nini? Ulifanya nini Kikwete? Ukija mbele za watu unavaa shati ya kitambaa unaifanya mjinga. Billions, trillions, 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 materials amejaa kwako, materials. Na bado mke ambaye alikuwa ni wa rais wako ni mbunge, mtoto wako Ridhiwani umemjaza huko, na bado wewe unajiweka katika urais. Jamani, yaani ninafurahi hiyo meli imekamatwa. Nimekuwa nikiongea sana hawa watu madawa kulevya wanapitishia pale KIA. Usalama wa taifa umekuwa kama vile mbwa mavi vichaa. Badili msimamie nchi, wanajeshi imekuwa machizi mavi kabisa. Polisi ndo kabisa viradage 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 vya mwisho. Yaani polisi nyewe kabisa ndio viradage. Sasa basi, sasa hivi kuna polisi ambayo ni one by one Tanganyika Freedom, one by one Tanganyika Freedom. Umo kuna mapolisi, kuna wanajeshi, kuna kila design umo, kila design, kila design. Tumeamua kutengeneza vitu vingi kwa ajili ya kukomboa taifa letu sisi wenyewe. Taifa letu tulikomboe sisi wenyewe, ila tukisema tutegemee polisi, ndugu yangu, tutazidi kufa. Yaani kudidimia. Polisi ni wauaji, ni majangili. Can you imagine? Polisi wanaenda kufukua miili ya ndugu zetu, wanafukua, wanazika, wanafukua, wanafanya hivi. Polisi wanaua watu, alafu anakuambia mwananchi anayejua kama huyu kauawa aje ajitokeze. Polisi mnaita, hatuna imani kabisa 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 kabisa. Wananchi, msikubali Muliro akusogelea ama polisi wote nchi nzima. Naongea mpaka kichwa kinaniuma sana. Msikubali, msikubali kabisa. Wametapaka zao nani polisi nchi nzima wajifanye. Umeona sasa hivi Muliro akiona mtu sawa, sisi ni ndugu zenu, wameambia ongee hivyo kabisa. Hizo eti kuonyesha sisi nani ICC sio wajinga. ICC sio wajinga, wataona siku zote haijawahi kufanyika. Umeona? Mtaanza kuonyesha.
Kwamba hivi tulishapeleka habari. Tulishapeleka habari jamani, habari nimeshapeleka. Plani zenu za kiboya, mikaratasi yenu feki, hao mashahidi feki, wanaokuja kwamba sisi tumetumia pesa feki, sijui vitu gani feki, tumewapa ingie barabarani. Wale sio wapumbavu, mjue kabisa wanaokuja sio wajinga. Wanaokuja sio wajinga kama mnavyofikiria wewe Samia Abduli Sumai, kwamba wakina Leto, wakina nani Maria, Nani Mange, Nuruvaz, Sativa ndio wametoa pesa kwa watu waingie barabarani. Mikataba feki hiyo hapo ni feki, hata fanyeje itaonekana hii ni feki. Hawa ni professional pale, professional hakuna, yani hata mfanye nini, mkisema sisi tumetuma na hizo feki zenu document, watauliza, watakuja tuulize sisi, watafuatilia nani serikali ya Japani. Mimi na akaunti zangu hakuna, wapi nikopitisha hela hakuna. Maria alipitisha hela wapi? Hakuna. Mange amepitisha hela wapi? Hakuna. Nuruvazi hakuna. Sativa hakuna. Jamani, mtakuwa mmetengeneza kitu cha ajabu. Hizo document mnazotaka kupeleka ICC mtabamazwa. Nia, msichukulie vitu kitoto. Msichukulie vitu kitoto kabisa. Akili zenu za kuoza Sumai, Abduli nyie, Paul Makonda, akili za kuoza msiwe nazo. Wekeni watu wenye akili timamu jamani, tufanyeje? Mnamwita Sabaha. Sabaha ataongea nini? Eti watu wenye utafiti, watu waliouawa sio vitu gani nyie? Acheni, acheni, acheni. Wapo waliokuja kutoa maelezo, wapo mlioachia, mliokuwa wamewafunga. Wengi tunao wengi, ushahidi utatoka jamani. Video zipo, wale wana kila kitu, asiwadanganye mtu. Watu wa serikali, hivyo vitu vyenu feki mtaumbuka. Mimi Azelecho naongea. Watanganyika, mnishike vizuri kama mnavyoshika roho zenu. Mnishike vizuri. Ninawapenda sana hawa watu. One by one, Tanganyika Freedom inakuja kuwakomboa kabisa. Lakini Muliro, Mombo, Sumai, sio kina Abduli, mjiandae, lazima mje kusalimiwa. Wauaji wote, Kikwete, Salima Kikwete, Liziwani, wewe Paul Makonda, Chalamila, don't mess up. Mimi naongea lakini mtakuja kurealize ni too late, nitawabamaza. Ngojeni, si tumeshaanza kuwabamaza. Hii ni one by one Tanganyika Freedom. One by one Tanganyika Freedom. Mimi na wewe. One by one Tanganyika Freedom. Tanganyika yetu wameiharibu sana. Lazima tuipiganie kwa nguvu zote na kwa sauti ya juu sana. Tanganyika naipenda. Mimi ni Mtanganyika. Mimi ni Mtanganyika. I love my Tanganyika people. Nitasimama na nitatumia nguvu zangu zote kuikomboa Tanganyika. Na I will. I will. I swear for you guys. Samia nakuapia kia Mungu, lazima nikutoe Ikulu. Nakwambia tena, nimeshatuma watu wangu Zanzibar. Wiki hii, sisemi lini, wiki ijayo. Wewe hapo lazima Tanganyika utoke kwa vyovyote. One by one Tanganyika Freedom. Mtaijua, mtaisikia. Tanganyika Freedom one by one, mtaijua, mtaisikia. Kuwa nikiongea kuhusu madawa ya kulevya yanayouzwa na Kikwete na Samia na Mzenji wakina Abduli. Sasa basi, hiyo meli imekamatwa. Ndugu zangu, ni pale Kia pale. Pale Kia ndio madawa ilikuwa inapitishwa Dubai, inatoka Dubai inaingia sehemu isiyoingilika. Kudadeki. Bendera imekamatwa. Ina Meli imekamatwa na bendera Tanzania. Nimekuwa nikiongea na Mzenji, nimekuwa nikimtagi sana. Nimekuwa nikimsema Kikwete madawa ya kulevya. Ndugu zangu ni Watanganyika, wanasema kweli nabii akubaliki kwao. Nimekuwa nikisema sana na Mzenji, nimekuwa nikimtagi sana, namsema na Kikwete, yani ni Kikwete, ni Samia, na wanamtumia Mzenji, ni Abduli Kudadeki, Po Makonda, ni Chalamila. Mama yaya. Ye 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 ye. Tisi usalama wa taifa. Mmekalia mnatukalia sisi wanaharakati mtandaoni, badili ya kuangalia nchi inavyoendeshwa. Wewe Mombo, wewe Mobo. Leo bendera nani, meli imekamatwa ina bendera ya Tanzania, madawa ya kulevya yamezidi. Tukiwaambia kitu fuatilieni jamani, kwamba what is going on. Tunawaambia vitu tunaumia, sio kwa ubaya. Ni nchi yetu hiyo, hata tungekaa wapi, tumezaliwa Tanzania, tumesomea Tanzania, tutazikiwa huku, lakini japokuwa sisi ni Watanzania, lakini na nchi yetu hatuwezi kuacha kuisemea. Leo meli imejaa madawa ya kulevya, Mzenji umehadaika kudadeka kumamako Samia. Nimekuwa nikisema sana, mkienda kwenye hii nani yangu peji yangu chini mtakuta Mzenji namtaga sana, namsema Kikwete Samia. Ukienda kwenye peji yangu nyingine pia the same thing. Sasa meli imekamatwa na ina bendera, watawekaje kwenye bendera ambayo sio meli iliyotokea huku? Ya alikuwa anapitiwa madawa ya kulevya, anapitiwa pale Eki hapo Arusha, ule uwanja waliouzia Dubai. Badili mkalie, msikae kumlinda mtu, lindeni nchi. Naambieni ukweli, Tanzania mtu akisema kwamba kae hivi, Tanzania inaweza kutekwa dakika 0. Yaani inaweza ikachukuliwa nchi nyingine ikaichukua ikawa ya kwao. Yaani Tanzania iko uchi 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 uchi. Hebu fikirieni, Samia anaishi Zanzibar sasa hivi. Samia anaishi Zanzibar, alafu anajiita kwamba ni rais wa Tanganyika, na anakuambia kabisa Matanzania kama machizi hawana cha kunifanya, na mimi ni Mzanzibari na nimeweka Zanzibari walijaza Ikulu, nimeweka kila sekta ya Zanzibari, na bado jeshi nimeweka Zanzibari, polisi nimeweka Zanzibari, mahakama wa Zanzibari, na anaishi Zanzibar. Nyie mmeweka mapumbu tu. Na Kikwete wewe, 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 hayo madawa ya kulevya mikokeni sijui nini, sijui mi drugs, ndugu yangu, habari ndio hiyo. Meli jamani, meli imejaa madawa ya kulevya, meli imejaa madawa ya kulevya na bendera ya Tanzania, na wamekamatwa. Hey, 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 wanasema kweli damu za watu haziendi bure. Siku za mwizi, siku ya kubamaza taifa ni mwisho. Samia, nimekwambia achana na Ikulu ndugu yangu, yasije kukukuta nao kukuta. Achana na Ikulu ndugu yangu, acha toka. Yaani ingekuwa kipindi miaka 10 imeisha ya Magufuli, ilikuwa ni miaka mitano, miaka mitano ile uliomuua na ukaonyesha hiyo miaka 5, ungeacha. Sehemu uliyokuwa umechukua ni nzuri, panatosha. Umekuwa umeshaiba kila kitu. Uli hizi nini stress zote ulizojiwekea watoto wa familia usingekuwa nazo leo. Leo Samia unatamani ardhi ipasuke uingie mzima mzima. Na ambacho ningeweza kusema tu, achaneni na mawazo mnayopewa na Sumaye. Yaani sio mtu, hiyo ni taifa, ni taasisi kubwa. Tanzania ni taasisi kubwa. Sio tu kuangalia Kilanga ilikuwa pitoa ongea kwamba ni kweli tumesikiliza, hapana.